Shosti Tusemezane.
Jamani, una love language? Unayo au unaenda tu? Love language yako ni nini? Au hata hujui kama kuna love language? Eh, mwenzangu kuna lugha ya mapenzi upo? Njoo hapa tuongee sasa kama hujui. Inawahusu wote wanaume na wanawake. Mimi nikae vizuri sasa tupeane habari ya mapenzi. Sasa tunaanza kuongea kidogo kidogo, eh? Sasa jamani, kuna hichi kitu kinaitwa love language. Lugha ya mapenzi kwa Kiswahili. Lugha yako ya mapenzi ni ipi? Lugha yako ya mapenzi ni kupokea zawadi? Lugha yako ya mapenzi ni kuspendi muda na mtu unayempenda? Lugha yako ya mapenzi ni ipi? Yaani lugha yako ya mapenzi, what is your love language? Hii swali watu mnakutana nalo mwenzangu, unaweza kusema my love language is English. Jamani, tuongezeni vocabulary. Your love language is English. Nitasahau nilichotaka kuambia. Sasa lugha ya mapenzi ni lugha ambayo wewe unataka kuitumia kuonyeshwa au kumuonyesha huyo mtu kwamba unampenda au ndo unavyopokea upendo. Sasa kuna vitu vingi, kuna quality time, kuna spending time together, kuna quality time ndo spending time together, right? Kuna mwingine ana distance relationship ndo love language yake, kwamba kuwa distance na huyo mtu anayempenda sana inamsaidia ku express anavyompenda na kadhalika na kadhalika. Jamani, Google ifanye kazi yake. Sasa tafsiri ya love language kwa watu wengi, kwa sababu katika maisha yetu hatujafundishwaga self love, we don't know even our language. Tumekuwa watu ambao, sasa mimi naomba niongee kwenye my point of view, tumekuwa watu ambao tuna express too much our love language, lakini people they don't get it. Yani mfano wewe love language yako ni unapenda zawadi. Sasa kwa kuwa unapenda zawadi sana, unakuwa unatoa sana zawadi, lakini yule unayempa zawadi love language yake ni kuspend muda na wewe. Kwa hiyo unajikuta unaspend naye muda, lakini you expecting to receive a gift. Sawa? Yaani sijui mmeona hapo. Kwa hiyo tuko watu wawili, mmoja love language yake ni quality time and mmoja ni kupokea zawadi au kutoa zawadi. Sasa huyu anayetoa anakuwa ni mtu ambaye anategemea kupokea. Anaye spend time quality time na yeye anahisi wewe una enjoy the quality time. Sasa love language most of the time tuna achana na hii hype ambayo iko kwenye mitandao na nini, lakini love language kwenye most of the time ni how you wanna be treated. Sometimes we speak through it, lakini watu they don't get it. Sometimes your person you have a relationship, you have a person you have with a partner, anaelezea love language yake kwenye different ways and you don't get it. Anaelezea love language yake ni maugomvi kila siku, ndo upendo wake. Anaelezea love language yake labda ndo anataka kukuganda, kukukea, wewe ndo unaona ndo kero. Umeelewa? So we have to know our love languages. We have to know kwa namna moja au nyingine. We have to know our partner love language ambayo inafanya relationship communication iwe very smooth. Kwamba bwana, mimi my love language. Yani kuna vitu yani hata bila mtu kukwambia unajua kabisa, mwenzangu nikimpelekea labda a new thing, expression of love that day to that person inakuwa wow, yani inakuwa so happy. That's the love language. Labda tukispend muda na yeye for 8 hours, for ngapi, yani for how many hours with her or him, no, that's make him relax, au make her relax. So that's the love language. So you have to know the love language of your partner and you have to know your love language of yourself. Kwa sisi ambao tuko single, single property, we have to know our self love language. Wenye partners, angalau partner wake atajua love language na atamtreat kutokana na love language. Haya, single item. Tujueni love language jamani, tusisumbue watu mjini hapa.